Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii njema ambayo ametupatia sisi sote, wengi zaidi kushuhudia kitu ambacho kilisubiriwa kama wiki tatu zilizopita, kaahirishwa, hatimaye leo kimefika. Tusikilize ripoti ya siku ya wanaume tarehe 24 mwezi wa 9 2023. Sehemu ya kwanza ni utangulizi. Tunamshukuru Mungu kwa siku hii ambapo iliahirishwa wiki kadhaa huko nyuma, lakini leo imewezekana. Pia tunashukuru kwa uongozi wa kanisa, baba mchungaji na ofisi yake kutukubalia kusogeza mbele, kwa sababu tulikuwa hoi bin taba, ni hatujajiandaa chochote kile. Wengi wetu tulisikiliza tangazo hapa kanisani, lakini tulivyowarejea kwamba tunaomba tusogeze mbele, mkakubali. Pia naomba kutambua wanaume wote waliopo kwenye ibada hii, naomba tusimame. Ni jeshi kubwa sana. Yaani hata kwa mahesabu ya kawaida tungepiga factor tuseme labda hata 50% tu wawepo, na maana hapa mbele pasingetutosha. Sasa hivi Sunday School bado hatujavunja rekodi yao. Nadhani mwaka kesho tutavunja rekodi yao kwa sababu ni wengi, tutakuwa wengi hapa, tutavunja rekodi yao. Tutapitiza mpaka kule. Mungu awabariki, naomba tukae. Bwana asifiwe. Pia naomba kutambua kwaya yetu ya wanaume, naomba wote tusimame. Asante sana. Hawa wamenogesha pakubwa sana. Kuna watu walikuwa wananiambia hapo nje kwamba nyie mna sauti ya kwanza, mna sauti ya pili, mna sauti ya tatu, mna sauti ya nne nyie. Sasa nadhani mmesikia. Naomba tukae, asanteni sana. Pia naomba kusimamisha viongozi wenzangu wote. Naomba walioko hapa, wengi wako safari, naomba tusimame. Tuko almost nusu. Lakini hii ni timu kubwa, ina viongozi 6 walio kamili, wako tayari kufanya physical meeting na visual meeting pia. Kwa hiyo Mungu awabariki. Asante, naomba tukae. Watu wengine ambao ni wageni labda kufika kwenye ibada zetu hii, wengine ndio wamekuja leo mara ya kwanza, wengine wapo lakini huenda hawajui kidogo mambo vizuri imekuweje mpaka siku hii kuwepo. Huu moja ulianzishwa mchakato mwaka 2008, yakapita madodoso. Kuna watu wengine wakapinga sana hapo, wakasema wanaume hatuna matatizo, kwani tuwe na umoja? Sasa tupo na umoja wetu tunakwenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. 2013 ikawa tayari imetengenezwa rasimu ya mwanzo kabisa kabisa ya mwongozo wetu, na 2016 chini ya Profesa Lema nadhani ndio ilikuwa siku ya kwanza ya umoja wa wanaume hapa kanisani. Tujipigie makofi. Tangia hapo tumeendelea kuiadhimisha kwa namna hii, kila wakati ikiboreshwa kadri siku zinavyokwenda mbele. Lakini mwaka huu pia tumebuni kuwa na theme, kauli mbiu ya miaka yetu miwili ya kusimama kwenye ofisi, na tunasema familia yenye tija kwa Mungu. Ndio theme yetu tutakayoisimamia mpaka miaka miwili. Tutaisimamia hiyo, kuangalia upande wa familia kwenye nucleus, lakini pia tuangalie kama wazazi, tuangalie kama vijana, tuangalie kwenye extended members, kwenye family zetu na kadhalika na kadhalika. Kwa nini thimu hii? Tulifikiria kwamba tunahitaji kuunganisha nguvu sana sana na umoja wa wanawake na jumuiya zingine zilizoko hapa kwetu, umoja wa vijana na USCF, pamoja na Sunday School, kwamba tushikane pamoja ili kanisa likae mahali pake kwenye jamii yetu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Sasa kufuatana na thimu hiyo, tuna mipango yetu. Kuna mambo ambayo tunadhani tunamuomba Mungu atusaidie ili tuyatekeleze. Jambo la kwanza, kuna kitu tutakianzisha kwa mwongozo wa baba mchungaji na ofisi yake, tutakiita mentorship chapter. Tumeona kwamba ili kanisa limebarikiwa kuwa na wasomi kilele kabisa katika nchi hii. Wako hapa kanisani, wanatoa mapapers huko, mapapers na mapapers, watu wanafaidi kweli kweli. Pamoja na kwamba nabii haheshimiki nyumbani, ngoja si tujaribu. Si tujaribu, tutengeneze hapa, tuanzishe siku au wiki au mwezi kadri itakavyoonekana inafaa kwa viongozi wetu wa kanisa, ambapo tutapata mawasilisho, presentations, kwa ajili hasa ya kuencourage vijana walioko form 6 hata wajue wanatakiwa kusoma nini. Nadhani walimu wengi hapa nimewahi wauliza hili swala. Kuna watoto wanafika mpaka hapa chuo hajui atasoma nini, hajui kwa nini anataka kusoma kitu hicho. Sasa sisi tuna fursa ya kumenta hawa watu ili waweze kujitambua mapema zaidi. Lakini pia tuna vijana wanamaliza chuo hapa ambao tunatakiwa tuangalie. Ndio maana nikasema kwamba tumepanga kushirikiana kwa karibu kabisa na jumuiya zingine ambazo zinahusu welfare ya maisha yetu hapa, ikiwepo ya Sunday School, wanawake pamoja na vijana na USCF. Tunategemea tuchote uzoefu kwa watu wetu. Bwana asifiwe. Na pia tumepanga kufanya tafsiri kwa matendo ya mwongozo wa CCT kuhusu kundi hili la wanaume kwa kushirikiana na jumuiya zingine ili tuweze kusimama kwenye nafasi zetu, kusaidiana na wanawake, narudia tena, katika kuandaa mipango ya malezi kufuatana na mwongozo wa CCT na mpango mkakati wa kanisa. Hivi vitu vyote tuviingize kwenye utaratibu ambao tunadhani kwamba vinaweza vikaleta a good reflection kwenye society yetu. La mwisho katika mipango yetu ya miaka miwili, mingine inaweza ikaja huko mbeleni, lakini ambayo tulifikiria haraka haraka ni kuanzisha brass band. Tumefikiria kuanzisha brass band ambapo pamoja na kusimamiwa na umoja wa wanaume, lakini huko ndani kutakuwa na wanawake, kutakuwa na vijana, kutakuwa na watoto, kutakuwa na kila mtu, ili tukuze vipaji katika eneo hilo. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Tumepanga kuwa na hii brass band ili kuleta a true worship, probably real worship or live worship kwenye ibada zetu. Itaimba ibada ya saa 4, itaimba ibada ya kwanza, itaimba ibada ya Kiingereza kwa namna hiyo, lakini tuongeze vionjo fulani katika kwaya yetu. Kwa hiyo tukikuomba kushiriki nasi kwenye eneo hilo, usije ukasema kwamba hili bwana linakuweje sasa. Ni jepesi kabisa kabisa kabisa. Tunafikiria kupata vitu hivi. Tumepata mwongozo kutoka kwa wataalamu wa music. Tunafikiria kuwa na trumpet 4, cornet 1, French horn 2, trombones 2, tuba 2, alto 2, side drums 1, saxophone 1, tenor saxophone 1, bass drum 1 na drum set 1. Hivi vitu vyote kwa bei za Ujerumani vinagharimu euro 9,900 na kitu. Sio hela nyingi sana. Sio hela nyingi yani. Ukizidisha hapo, japo rate na vare vare sana, lakini ukizidisha hapo, alafu kwa jinsi ninavyolifahamu kanisa hili, mtu mmoja tunaweza akajitolea kwamba naleta.
Tafuteni hela ya kusafirisha. Kwa hiyo Mungu atatuwezesha tufike mahali hapa. Manake ni hivi, siku tukija kwenu mtupokee. Bwana asifiwe. Mtatupokea? Amen, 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 amen. Basi Mungu awabariki katika hilo. Lakini pia tuna majukumu yetu, jukumu ambalo linafahamika sana hapa kwetu, ni kuhusu siku ya family. Family Day. Family Day kwa utaratibu tuliojiwekea tunaruka mwaka mmoja. Sasa kwa sababu tulikuwa nayo mwaka jana, mwaka huu hatuna. Unaona miaka imeshasahaulika. Watu wanauliza ni mwaka jana ilikuwa, mwaka jana ilikuwepo. Mwaka kesho ndio tutakuwa nayo tena. Na taratibu zingine zitafuata kadri muda unavyokaribia. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Amen.